Wafugaji oye! Kwa majina naitwa Abdulmalik Hamis Byarugaba, ni daktari wa Farmbase. Kama walivyosema wenzangu, wamezungumzia mambo mengi, lakini lengo kubwa ilikuwa ni kuangalia afya za mifugo. Kwa hiyo mimi niko sambamba na ile mada ya pili ambayo imemaliza sasa hivi kwamba tunaendelea kuangalia mpango kazi wa afya ya mifugo. Amegusia upande wa ng'ombe, lakini mipango kazi lazima ibase kwenye wanyama wote. Lakini mimi sana sana nitaingia kwenye upande wa wanyama wa miguu minne na kwenye kuku tutaangalia kidogo kidogo. Ningependa kujua kama alivyouliza mwenzangu, ng'ombe, mbuzi, kondoo, nguruwe wapo ili tujue tunaongea na kina nani. Lakini pia hata mwenye kuku usikilize kwa makini, kwa sababu nasema unavyoendelea kidogo kidogo unapanua miradi. Kwa hiyo unaweza ukaanza na kuku, baadaye ukaenda kwenye ng'ombe. Kwa hiyo iko wazi kabisa, alisema hata mkuu wa wilaya hapa kwamba hii sekta ya mifugo ni sekta ambayo sasa hivi ni sekta ya kipaumbele, ambayo ni sekta ambayo inaweza kuinua uchumi wa mtu mmoja mmoja. Sasa sekta hii ili mfugaji aweze kuinuka lazima aweze kukabiliana na changamoto zote. Sasa zimezungumziwa changamoto nyingi, mimi nitagusia changamoto moja, wadudu wasumbufu au waharibifu wa wanyama wetu au mifugo kwa ujumla. Wapo wadudu wa aina nyingi. Hii iko kwa wote, kwa wafugaji wa kuku, wafugaji wa ndege, wafugaji wa wanyama, ipo kote. Lakini pia tutaangalia aina za wadudu, ni wadudu aina gani, athari zao, madhara nao wadudu, na tutaangalia mwisho sasa suluhisho, ili mfugaji uweze kufuga kwa tija, unufaike na hao mifugo, suluhisho gani kulingana na hayo madhara. Twende. Wapo wadudu wa aina nyingi ambao wanapiga pande zote. Kwa mfano upande wa wafugaji wale wa kuku wa mayai, kuna wadudu kwa mfano kama chawa, viroboto, ni wadudu wasumbufu. Kwa upande wa wale wafugaji wa ng'ombe, kuna wadudu kama nzi, wadudu kama kupe, wote ni wadudu wasumbufu wa mifugo. Pia ukija kwa upande wa wafugaji wale wa nguruwe, kuna wadudu kama utitiri, ukurutu, changamoto wa nguruwe. Hapo ni baadhi ya wadudu wanaosumbua mifugo. Hapo picha ya kwanza ya kuku inaonyesha viroboto, inakuja chawa, inakuja utitiri kama unavyoona miguu ya kuku hiyo. Wafugaji wengi wa kuku moto skull leg imejaajaa kama hivi. Hiyo ni kitu ambacho kinasumbua. Lakini pia au panya mharibifu mazingira, mazao. Wenzangu hapa kwenye biosecurity lazima ujitahidi unafuga kuku ni mdudu ambaye ni mdudu au mnyama, sababu panya sambaza kutoka banda jingine, anaweza akasambaza moja kwenda shamba jingine. Lakini pia panya anabeba anasambaza magonjwa, lakini wengine wana mayai yale ya minyoo. Kudhibiti hao wadudu wa mbwa, ukurutu. Tuendelee. Athari, kwa mfano tukianza alishaji wa mada ya kuku, kwamba ujitahidi mara kwa mara wanachawa au sababu unaweza utagaji. Unavyomuona yule kuku anatumia muda wake kujihangaika kujitoa wale wadudu ambao angeutumia yeye anatumia kutoa. Kwa hiyo muda mwingi kuhangaika atapunguza kula chakula. Hiyo nini kinatokea? Utashuka utagaji, utashuka, mambo mengi. Lakini kwa upande wa wadudu wengine kama kupe, yeye yupo kufyonza damu. Lengo lake kubwa ni kupata ile damu na kutaga mayai na kutoa watoto. Kwa hiyo anaweza kusababisha upungufu wa damu kwa wanyama, na hasa hii ni tatizo kubwa sana kwa wanyama wadogo, kwa mfano kama kondoo, mbuzi. Watoto wa kondoo na mbuzi wanapata sana ugonjwa wa anemia sababu ya hawa wadudu. Lakini mwisho kabisa hawa wadudu wanabeba vimelea, ni wadudu wakubwa wanaobeba vimelea vya magonjwa. Kwa mfano kama kupe wanabeba vimelea vingi vya magonjwa kama tutakavyokuja kuangalia hapo mbele kama ECF na kadhalika. Kwa athari zake wadudu na nini. Sasa tumwangalie labda mdudu mmoja kwa upande wa sasa naanza kudili na wafugaji wa ng'ombe sasa hapo. Kuna huyu mdudu hatari kupe. Imefanyika utafiti Tanzania na sehemu nyingine hasa Afrika Mashariki kwamba kupe ni mdudu ambaye ni hatari sana. Lakini zipo jamii nyingi za kupe, takriban dunia nzima inaweza ikawa jamii mpaka 900 jamii za kupe. Lakini katika hizo jamii 10% ya ile jamii, yani ina maana asilimia 85 ya zile species za wale kupe wanabeba vimelea vya nini? Vya magonjwa. Kwa hiyo sasa utafiti uliofanyika kwamba vifo vingi vya watanukuu vizuri hawa au wataleta ushahidi watu wa ng'ombe. Vifo vingi vya wanyama hasa ng'ombe. Yaani kama una ng'ombe, vifo vingi vinavyotokea ni kwa sababu ya magonjwa ya kupe. 80% ya magonjwa ni kwa sababu ya kupe. Hiyo asilimia nyingine 20 ndio mambo ya uzazi tutakayoona, ambayo kama alivyoelezea mwenzangu, mambo ya uzazi, mambo ya vinilishe ndio itakuja hapo. Lakini 80% ya vifo hutokana na magonjwa ya nini? Na magonjwa ya kupe. Na kupe anabeba vimelea vya magonjwa vingi. Kuna magonjwa kama 4 hivi ambayo yanasumbua Tanzania sana. Kuna ECF, naita East Coast Fever, ambayo ni ndigana kali. Hii ndigana kali, kwanza lazima mjue wafugaji kwamba haya magonjwa kuyatibia, yani nasema ni 50 to 50. Kwa hiyo tunawashauri wafugaji mara nyingi waangalie kukinga kuliko tiba, sababu tiba ya haya magonjwa ni 50% kwa 50. Unaweza ukatibia, gharama za kutibia ni kubwa, lakini mwisho wa siku ukampoteza nani? Mnyama. Kwa hiyo kuna hiyo ndigana kali, kuna ndigana baridi na kuna maji moyo. Naona wafugaji wa kuku wanashangaa, kuna maji moyo, kuna unakuta ng'ombe anakojoa damu. Yote ni magonjwa ya kupe haya. Kwa hiyo wafugaji wa ng'ombe na wale ambao wanategemea kuingia kwenye ufugaji wa ng'ombe wajikite zaidi kwenye kinga kuliko tiba, na kinga yake ni rahisi. Kinga ya haya magonjwa ni rahisi. Mngeona kwenye slide hapo, lakini Farmbase na Farmer Center tunazo dawa nyingi za kuogesha mifugo, na njia za kukinga haya magonjwa ziko nyingi, lakini njia pekee na ya uhakika ni njia ya kutumia dawa za kuogesha mifugo. Hii ndo njia pekee na ya uhakika. Kuna nyingine utafiti umefanyika, kuna chanjo sasa hivi zipo, imefanyika Malawi, chanjo ya kuchanja ECF, lakini still bado ukichanja ng'ombe wako inabidi uendelee kuogesha. Na kuogesha ng'ombe wako itategemea na eneo ulipo. Kuna maeneo mengine kupe wako wengi, kwa hiyo utapanga ratiba ya uogeshaji kulingana na eneo ulilopo. Kwa mfano kama kanda ya Dar es Salaam Pwani, tunashauri watu waogeshe mara 2 kwa wiki, na hasa kama unawatoa ng'ombe ndani. Lakini yule ambaye yuko ndani zero grazing anaweza kaogesha mara 1 kwa wiki. Kwa hiyo kulingana na eneo ulipo na wingi wa kupe, lazima uogeshe ng'ombe wako at least kwa wiki mara 2 au mara 1. Kwa hiyo zipo dawa za aina nyingi. Sasa wafugaji wengi wanafanya makosa na dawa hizi zina kemikali tofauti tofauti. Wafugaji wa ng'ombe, kuna mtu ashawahi kusikia Paranex, Tik Tik, Eco Drop? Kwa hiyo kampuni yetu haijazileta kwa dawa moja, inaweza ukaendelea na kila mara. Kwa nini zimekuwepo dawa tofauti na viambata tofauti tofauti, na hizi dawa zinafanya kazi kwa tofauti tofauti? Lengo kubwa ni moja, kwamba hawa wadudu na wenyewe wanajua kwamba huyu aliyekuja sasa tutamdhibiti vipi, kwamba wewe umetumia dawa moja kwa wakati mrefu, mwisho wa siku wale wadudu watajitengenezea wenyewe vitu vya kuweza kujidhibiti ili ile dawa isiue tena. Sasa mwisho wa siku utaitumia dawa moja tu, mwisho wa siku utakuta haifanyi tena kazi. Kwa hiyo utabakia kuilaumu nini? Dawa. Kumbe tatizo nini? Umetumia dawa moja kwa wakati mrefu. Kwa hiyo pointi yangu kubwa hapa kwa wafugaji wa ng'ombe, utaichagua dawa, utaipenda, itafanya vizuri, na wewe utasema hii sasa ambayo imefanya vizuri siiachi, hii ndo hii. Hilo ni kosa.
Dawa ikufanyia vizuri, itumie, labda unaweza ukaitumia ndani ya miezi 6. Baada ya miezi 6 ukabadilisha dawa nyingine, na wakati wa kubadilisha lazima hapo. Dawa makampuni yako mengi na yanaweza kubadilika zile trade name. Kwa mfano hii inaweza ikaitwa Paranex, hii inaweza ikaitwa labda Alpadip, lakini ukija kuangalia ingredient iliyoko, dawa iliyoko ndani ni ingredient hiyo moja. Sasa kosa analolifanya wafugaji, anaweza akatumia labda kwa mfano kama Tiktik haijampa matokeo mazuri, anaenda kutafuta labda Bamitras au nini, kumbe anachokibadilisha ni jina la kampuni, sio ile ingredient. Kwa hiyo wakati wa kubadilisha tujitahidi kubadilisha ile chemical name, sio trade name. Na kitu kingine, dawa hizi zina yani effectiveness katika kila mdudu. Unaweza ukatumia hii dawa kwa wadudu fulani isiue vizuri, ukatumia dawa fulani ikaua vizuri. Kwa hiyo lazima pia mjitahidi kuzingatia ushauri wa wataalamu na mjitahidi kusoma vibandiko vya zile dawa. Kwa mfano, kuna kesi kubwa ya viroboto hapa Dar es Salaam. Mtu anakwambia mbwa wangu ana viroboto, nimepuliza kama ndo kwanza nimewaamsha. Sasa life cycle ya hao wadudu tunajua kwamba akishaingia kwa mnyama anakunywa damu, akishamaliza kufyonza damu anashuka chini kuendelea na maisha mengine. Kwa hiyo watoto wakishapatikana tena wanarudi kwa mnyama. Kwa hiyo unakuta watu wengi wanafanya kosa, wanapulizia mnyama dawa, akishampulizia mnyama anajua amemaliza. Lakini kinachotakiwa ufanye vitu viwili: udhibiti wadudu kwa wanyama na kwenye mazingira. Kwa hiyo kwenye mabanda yote lazima upulize dawa na kwa mnyama lazima upulize dawa. Hapo yani, kwa sababu dawa zote hizi kabla hazijatengenezwa, kwa mfano kama sisi Farmbase Farmer Center tuna maabara ambayo inadhibitisha ubora, lakini ikishamaliza kudhibitisha ubora, dawa inapelekwa TPRI Arusha kwa ajili ya kudhibitisha ubora, ndio inaingia sokoni. Kwa hiyo dawa zote ni kuzingatia matumizi sahihi. Daktari, kuna kingine hapo? Dawa zote hizi zinatengenezwa hapa. Dawa zote zinatengenezwa hapa nchini. Na nizungumzie kitu kimoja hapa, amenikumbusha. Katika uogeshaji kuna njia nyingi za uogeshaji kwa wale wafugaji wa ng'ombe. Wale wafugaji wa Dar es Salaam nadhani njia nyingine zitakuwa za kuna njia kama za josho, njia za sprayless. Sasa sisi tuzungumzie njia moja, kutumia mabomba, hizi pressure pump, mabomba ya mgongoni. Kuna kanuni za kuzingatia katika haya mambo. Nitatoa mfano mzuri. Sisi bahati nzuri kampuni zetu, haya madawa yote unayoyaona hapa wanafanyia presentation. Sio kwamba tunafanya presentation na kuuza dukani tu. Tuna mashamba ya mfano. Yapo karibia mashamba 4 upande wa Kigamboni. Shamba kubwa likiwa Dar es Salaam Zoo, lakini yako mengi zaidi hayo. Kwa hiyo madawa yote mnaoona tunafanyia presentation bado tunatumia sisi mashambani kwetu. Kwa hiyo tukiwa tunaongea hapa, tunaongea kwa uhakika kwa sababu ni kitu ambacho tunakitumia sisi. Alafu bahati nzuri sisi wenyewe madaktari ndio wasimamizi wa hayo mashamba. Kwa hiyo natoa mfano mdogo tu katika shamba letu. Iliyotokea siku moja, wameletwa ng'ombe wageni, alafu kuna ng'ombe wa zamani. Sasa ng'ombe wageni walioletwa wapo kwenye karantini. Ndio sheria inavyotakiwa kwamba ukileta ng'ombe wageni au wanyama wote hata kuku usiwachanganye na wale ambao walikuwepo bandani. Inabidi uwatenge kwa muda usiopungua siku 14 mpaka mwezi mmoja, ukiwa unawaangalia huku unaendelea kuwapa dawa za minyoo, unawapa chanjo, vitu vyote. Sasa karantini area ya kwetu ilikuwa haijapata facilities za kutosha. Kwa hiyo kilichotokea hapo, nazungumzia uogeshaji kwa kutumia bomba. Wale ng'ombe wa zamani walikuwa wanaogeshwa vizuri, anaingizwa inavyotakiwa kanuni, aingizwe ng'ombe kwenye crush. Crush ni eneo, ni kibanio. Aingizwe ng'ombe kwenye kibanio, afungiwe, anaanza kuogeshwa kuanzia mbele na kurudi nyuma. Anaogeshwa sehemu zote ambazo zimejificha na sehemu ambazo ziko wazi. Sasa kilichotokea hapo, natoa mfano real example. Kilichotokea shambani kwetu, wale ng'ombe wageni ambao walikuwa kwenye karantini kulikuwa hamna kibanio. Kwa hiyo vijana wakawa wanaogesha kwa kukimbizana na ng'ombe. Sawa. Kilichotokea ndani ya siku 3 baada ya ng'ombe kufika wiki, wamepata ECF. Nini kilitokea? ECF imewapata wale, haijawapata wale wa zamani. Baada ya kuja kupeleleza wale vijana, ikaonekana kwamba kumbe wale hawakuogesha vizuri wale ng'ombe kwa sababu facilities zilikuwa hamna kibanio. Point yangu kubwa ilikuwa ni kwamba kabla hujamuogesha ng'ombe lazima utengeneze mazingira, utamuogeshea wapi? Lazima kiwepo kibanio, na kibanio kiwe mbali na sehemu ya chakula na sehemu ya maji, kwa sababu hizi ni sumu tunazozungumzia zote. Naweza kuingia kwenye chakula au kwenye maji zikaleta madhara. Kwa hiyo njia kubwa ya wale wafugaji wa ng'ombe mmoja mmoja mpaka 10 ni njia ya bomba ambayo lazima umweke kwenye crush ng'ombe na upulizie dawa kuanzia mbele mpaka nyuma. Kuna swali kwenye upande wa ng'ombe, mambo ya kudhibiti kupe? Lipo swali? Kuna kwa mfano kama akheri poda, nadhani wote mtakuwa iko masikioni mwenu vizuri. Akheri poda, wale kuku tuliowaona wana viroboto, wana chawa, unaweza ukamshika kuku mmoja mmoja unamnyunyizia ile akheri poda, inafanya vizuri sana. Lakini hizi pia dawa za kuogesha unaweza ukachanganya kwenye maji kama kwenye beseni, ukamchukua yule kuku mwenye utitiri ukamfanyia dipping, ukamtumbukiza ndani ya maji, inaondoa utitiri vizuri. Ungeiona slide yangu moja hapo. Slide yangu moja ilikuwa inazungumzia katika wadudu ambao tumewagusia ni nzi. Ungeiona vizuri pale kabisa na jinsi ya kuitatua, lakini nzi ni wadudu ambao ni hatari. Unaweza ukawachukulia kawaida tu shambani, lakini kuna ugonjwa, kuna bakteria ambayo inaitwa Moraxella bovis au tunaita pink eye au IBK, ni ugonjwa wa macho. Sasa kwa kawaida ng'ombe au mnyama yoyote, kwa mfano wanyama wakubwa, inabidi sehemu zote za usoni, puani awe mkavu, isipokuwa hapa kwenye macho yake ndo kuna unyevunyevu. Lakini ukishaanza kuona ng'ombe anatoa machozi, ujue tayari tatizo. Ukiona ng'ombe anatoa machozi yaani ana discharge yoyote, ujue kuna tatizo. Kwa hiyo inabidi haraka haraka uwai dawa ya macho uanze kumwekea. Mara nyingi nzi ndo wanasambaza hao bakteria. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wakisema bwana, hizi dawa za kuogesha zinapofua macho. Lakini mimi nakupa mfano, nitakukaribisha hata shambani kwetu pale. Lipo shamba lina ng'ombe kama 40, dogo hilo. Hamna kipofu hata huyo. Tunatumia dawa hizi za kuogesha, Paranex, Paratop kwa mzunguko. Kwa tukitumia hii tunaangalia tunabadilisha ile kiambata kingine hivyo hivyo. Lakini hatuna kipofu hata huyo, hata mmoja. Na tunatumia dawa hizi hizi kila siku. Kwa hiyo kwanza ni ugonjwa ambao unatia uvivu kutibia ugonjwa wa macho. Sababu lazima kila siku umshike mara mbili ng'ombe. Halafu umwekee dawa asubuhi na jioni. Ni kutwa mara mbili ile dawa namwekea. Ukishaanza kuona anatoa machozi tu, mwekee hiyo dawa. Na inatokea sana sana kwenye wale ndama wadogo. Ndama wadogo ndio wanapata huo ugonjwa wa macho. Lakini tatizo ni nzi.